Kichwa cha somo la mchana wa leo kinasema bado Bwana hajakukatia tamaa. Mwambie jirani yako, bado Bwana hajakukatia tamaa. Bado Bwana hajakukatia tamaa. Mchana wa leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba hivyo hivyo ulivyo, bado Bwana hajakukatia tamaa, ndio maana uko hai. Hata hivyo, si unajua kwa ulaji wako tu ulipaswa uwe umekufa. Bado Bwana hajakukatia tamaa. Nisikilize vizuri, ni kweli wewe ni mlaji wa zaka na sadaka, hata hivyo wewe ni mzinzi na mlevi, bado Bwana yuko bize na maisha yako, hajakukatia tamaa. Wakati wengine wakiwa wanakutazama, wakati wengine wanapokuwa hata kwenye baraza la kanisa wakitafuta nani anafaa kuwa mahali fulani, wakakuona useless na kutia moyo mchana wa leo, bado Bwana hajakukatia tamaa. Bado Bwana hajafanya nini? Hiyo ndoa yako unayoiona kuwa imekuwa mzigo, maana kila siku machozi yamekuwa sehemu ya maisha yako. Siku ukiacha kulia ni kana kwamba ulikosa chakula. Bado Bwana hajakukatia tamaa. Hata kama ingelikusumbua, bado hajakata tamaa, yuko na wewe. Cha msingi ni hiki, isikie sauti yake mchana wa leo ili ayatengeneze mambo. Bado Bwana hajakukatia tamaa. Wazazi wako wanaweza wakakutazama, wakakuangalia, wakiona ya kwamba huolewi, wamekata tamaa, maana wamejua haitatokea. Na kutangazia mchana wa leo, bado Bwana hajakukatia tamaa. Ukilielewa hili, utasogea nyuani mwake. Bado Bwana hajakukatia tamaa. Ni kweli huenda kuna aliyekutamkia, maana umefundishwa sana, maana umehubiriwa sana, watu wakakuita, ukweli unasema hivi, nawe ukakataa, wakakukatia tamaa, wakakunenea na maneno mabaya ya kwamba utalaaniwa. Mimi nakutangazia baraka, maana bado Bwana hajakukatia tamaa. Bado. Hata kama ndio uligoma kubatizwa, nisikilize tena mchana wa leo, bado Bwana hajakukatia tamaa, yuko bize na maisha yako, bado hajakukatia tamaa. Kwa dakika chache nahitaji tutafakari vitu vichache. Kitabu cha Luka sura ya 15, Luka sura ya 15 mstari wa kwanza, Biblia takatifu inasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi. Watu gani? Basi watoza ushuru wawili, basi watoza ushuru watatu, basi watoza ushuru watano, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi wakamkaribia ili wafanye nini? Wangapi ni wadhambi hapa? Tutaelewana baadaye, twende tu taratibu. Basi watoza ushuru wote. Ndio maana nimekuambia ya kwamba bado Bwana hajakukatia tamaa, hata kama bado wewe ni mdhambi, jamii imekuona unanuka, hufai, hakuna hata wa kuomba ushauri kwako, bado Bwana hajakukatia tamaa. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walimkaribia ili wamsikilize. Na mimi mchana wa leo ninakuuliza, umekuja kwenye ibada kufanya nini? Maana mstari wa pili anasema Mafarisayo na waandishi wakanung'unika. Ni kwa sababu na wao walikusanyika mbele za nani? Twende taratibu, nisikilize vizuri. Anasema basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walimkaribia wamsikilize. Kundi la kwanza ni la wadhambi.
Wanakuja kumsikiliza Yesu. Ila kundi la pili limekuja kwa Yesu, wako ndio kanisani, wako ndio kwenye mkutano, ila hawakuja kumsikiliza Yesu, maana wanajua yote kama wewe unavyojua. Wakanung'unika wakisema, mtu huyu hukaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Hukaribisha wenye dhambi, anasema hukaribisha wenye dhambi tena hula nao. Sasa nahitaji turudi tu hapa kwanza, mstari wa kwanza. Basi watoza ushuru wote. Ninatamani siku hizi na wewe ubadilishe mtazamo. Siku hizi sisomi Biblia kwa haraka. Sisomi Biblia kwa haraka. Anasema basi watoza ushuru wote na wenye nini? Nikianza na kundi la kwanza, kumbuka kichwa kinasema bado Bwana hajakukatia tamaa. Wakati jamii inapokuita mdhambi, bado Bwana hajakata tamaa nawe. Maana ubeti wa pili unaeleza Yesu alichokuwa anafanya na wadhambi, alikuwa akiwakaribia na alikuwa akila nao. Yesu anawakaribia akila nao, maana hajawakatia tamaa. Hujanielewa, ndio maana hujasema amina. Hata wewe kwa dhambi zako ulizo nazo bado hajakukatia tamaa. Anasema watoza ushuru wote, tuanze hapa. Watoza ushuru wangapi? Wa jiji la Yerusalemu wote. Yaani ni kana kwamba watoza ushuru haiwezekani tu kufika wote kama hawakujadiliana. Ni kana kwamba walipigana simu, mtoza ushuru wa mwisho wa shamba, yule wajitengeni, sijui na mtoza ushuru wa wapi. Kesho imefika, ni siku ya kwenda kumsikiliza Yesu. Hujawaelewa watoza ushuru. Ni kana kwamba wanachokifanya wanapigiana wakiambiana, si mnajua sisi ni wadhambi, hata hivyo jamii inatudharau, lakini si kesho Yesu atakuwa mwisho wa shamba. Imetupasa twende wote ili tumsikilize nani? Swali, uliposikia neno la Mungu linahubiriwa hapa, ulipanga kuja kumsikiliza Yesu? Watoza ushuru wangapi? Haikuwezekana kuja wote. Ni kana kwamba nasoma nje sasa, katikati, between the line, katikati ya mistari. Biblia ni kana kwamba inasema mkuu wa watoza ushuru, leo Tanzania tungemuita TRA, huenda ni kana kwamba alikaa kikao akawaambia siku hiyo hakuna kukusanya tena mapato, twendeni tukamsikilize Yesu. Nisikilize vizuri, hii inafundisha wazi ya kwamba mali na pesa sio vya muhimu kuliko nafsi yako mbele za Bwana, kuliko moyo wako mbele za Bwana. Wakaacha wote wakapigiana simu. Nisikilize, unajua ni kwa nini nyinyi huwa hamwalikani hata tukienda kwenye ibada? Ni kwa sababu Biblia haisemi Mafarisayo na waandishi walialikana, ila watoza ushuru na wenye dhambi. Yani watoza ushuru walialikana. Ukijua ya kwamba una dhambi, maana kila unayemtazama unamuona mdhambi mwenzako, wote mnahisi hitaji la kukutana na uso wa Bwana. Utakuja peke yako kwa Bwana, utamwalika. Haleluya, ili tukutane na uso wa Bwana. Watoza ushuru wakatafutana. Muda tu hautoshi kuelezea ya kwamba idadi ilikuwa ni wangapi, maana kwa miji yao, maana nilipaswa nitaje hiyo miji yote walikuwa wangapi, na kipato kilichokuwa kinakusanywa kwa siku moja kwa kipindi hicho, pesa ilipo kadiriwa na kugeuzwa kuwa ya Kitanzania, inasadikika kwa kipindi hicho miaka ile walikuwa wanakusanya bilioni 2.6. Na ikiwa ni bilioni 2.6 kipindi hicho, leo wangekusanya, hizo ni za Kitanzania, leo wangekusanya kiasi gani kwa miaka hii? Wao wakasema bilioni 2.6 wala sio kitu, imetupasa twende tukamsikilize Yesu. Nisikilize wewe, kipi kinakuzuia kwenda kumsikiliza Yesu? Kipi kinakuzuia usiende kumsikiliza Yesu? Ni biashara yako? Ni ajira yako? Ni shamba lako ambalo limekuzuia usisikilize sauti ya Yesu? Maana walipokuuliza muda wote ulisema uko bize. Watoza ushuru wakasema Haijalishi ni pesa kiasi gani zitapotea, haijalishi serikali itaingia hasara kiasi gani, sisi tutaenda kumsikiliza Yesu. Haleluya! Mchana wa leo ninakutia moyo, hata kama wengine wamekukatia tamaa, ukimsogelea Yesu kumsikiliza, atakula pamoja na wewe. Nisikilize, Biblia ikisema tu akala nao, si unajua kwa desturi za kawaida watu mezani huzungumza. Si unajua kwenye meza ya kula chakula, baada ya hapo kuna story. Story gani alipiga na wadhambi? Vitu gani alizungumza nao? Ndio maana kila mdhambi aliyekutana na Yesu alibadilika. Mfano hata Biblia inamweleza mtu anaitwa Zakayo. Yesu alipokula kwake, yani habari inaanza kufanya nini? Walipokula, Zakayo akasema nitarudisha. Maana yake sio kwamba tu kwa Yesu kuingia kwake. Yapo maneno ambayo wamezungumza muda wa kula. Na mimi ninatamani mchana wa leo, azimia kumsogelea Yesu, atakula na wewe. Hujanielewa. Azimia kumsogelea Yesu, atakula na wewe. Kwa nini atakula na wewe uliye mzinzi? Kwa sababu bado hajakukatia tamaa. Haleluya. Ndio, hata hivyo ndio unaimba ni kweli, lakini unajifanya pasipo wewe hakuna kwaya, unajivuna, ila bado Bwana ameruhusu sauti iwepo, ni kwa sababu hajakukatia tamaa. Yaani wewe tu hujaelewa. Unajijua ndio unahubiri, ila wewe ni mzinzi, lakini kila ukihubiri bado watu wanaelewa. Nisikilize vizuri, ni kwa sababu Yesu hajakukatia tamaa. Sikiliza sauti yake, ukae meza moja na yeye akutengeneze. Maana akikutengeneza utatoka mpya. Mafarisayo na Masadukayo, Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia Yesu, wakimwambia Yesu, mbona unakula na wadhambi? Mbona unachati na wadhambi? Nisikilize vizuri, ukitaka kuelewa tuhuma Yesu aliyokuwa nayo, Msabato leo ukutwe uko kilabuni umekaa unapiga gombo, watu wanakuona unatoka baa. Baraza la mashemasi halitachelewa. Ni wale waliotengwa, maana hata hivyo kwenye michango hawaonekani. Ni wale waliotengwa, maana ibada za katikati hawaonekani. Ni wale waliotengwa, maana kila jambo la kiroho hawaonekani, ila kwa kuwa hajawakatia tamaa, alienda kuwatafuta, na kwako amekuja akutafute. Kazi yako ni moja, ikubali sauti yake, maana hajakukatia tamaa. Uliwahi kujiuliza kwa nini unaishi mpaka leo? Uliwahi kujiuliza kwa nini unaishi mpaka leo? Ni kwa sababu bado Bwana anakutafuta. Bado Bwana hajakata tamaa na wewe. Muda tu hautoshi kueleza sana, ila sikiliza nikwambie, Yesu alipohojiwa wakati ameshitakiwa. Sasa hivi utaenda utasoma kwa muda wako, maana visa hivi vinajulikana sana, sina muda wa kuvigusa kwa undani, ila Biblia inasema baada ya wao kunung'unika, maana Yesu hakuwakatia tamaa wa dhambi. Kwa maana nyingine ni kwamba Mafarisayo na waandishi wa Mafarisayo, na juzi tumejifunza ya kwamba Mafarisayo ni dhehebu, Masadukayo ni dhehebu, Wanazarayo ni dhehebu. Ni kana kwamba, na roho ya unabii kwenye Desire of Ages inaeleza ya kwamba ni kana kwamba walikaa kikao Mafarisayo, wakatuma wachache wamfuatilie Yesu ili watafute atakakokosea wamshitaki. Na mimi nakuuliza, kinachokuleta kwenye ibada ni nini? Ni ili kuona mchungaji alikokosea? Ni ili kutazama kwaya leo ilivaaje? Ni ili kutazama aliyekuwa mwenyekiti aliendeshaje? Mafarisayo wakatumwa, baadhi yao wakaambiwa, mkamtazame Yesu atafanya nini. Hawakuja kwa kusudi la kuokolewa, wamekuja kutafuta makosa. Wewe na kupendekezea mchana wa leo kuwa miongoni mwa kundi la wadhambi, Yesu awaguse.
Yesu awalishe. Biblia inasema asemaye hana dhambi ajidanganya nini? Nisikilize vizuri, ili upate hitaji la kukutana na Yesu, maana Biblia inasema wakamjia. Nisikilize vizuri, ili upate hitaji la kumjia Yesu ni pale unapogundua ya kwamba ngwatu mimi ni mdhambi, utamtafuta Yesu. Ikiwa utatumia compensation ya huduma yako na dhambi zako, siku zote utajiona mwema. Maana ulipoimba watu wengine walisimama wakapunga na mikono, ukaona ni kana kwamba wewe sio mdhambi. Nisikilize vizuri, usikompensate dhambi na huduma unayoitoa. Mtafute Yesu ale meza moja na wewe, utatoka salama. Utatoka nini? Yesu akawajibu Mafarisayo akiwaambia, akatoa mifano: kondoo anayepotea, shilingi inayopotea, mwana kondoo anayepotea. Ila habari njema ni ya kwamba kila kilichopotea Yesu alipokitafuta kilipatikana. Hujanielewa. Hata kama umepotea kwenye dhambi, habari njema ni ya kwamba kwa kuwa Yesu amekuja kukutafuta, ukiitika utapatikana. Kondoo alipatikana, shilingi ilipatikana, mwana mpotevu alirudi nyumbani. Hii ni kwa sababu Yesu akikutafuta, ukiisikia sauti yake, atakurejesha nyumbani. Bado Bwana hajakukatia nini? Tusimame tuombe. Tunapoimba tena ule wimbo namba 140, ubeti wa kwanza na wa pili, ninatamani umwambie Yesu jinsi mimi nilivyo mdhambi, kadri ya dhambi zangu, kwa wingi wa dhambi zangu ninahitaji unitwae kama nilivyo. Maana wadhambi walienda na dhambi zao kwa Yesu, watoza ushuru walienda na utoza ushuru wao kwa Yesu. Yesu ndiye aliyewabadilisha. Jioni ya leo, mchana wa leo, nenda kama ulivyo kwa Yesu akubadilisha. Acha kuimba kama wimbo uliouzoea, igeuze kuwa ombi maalum kabisa mbele za Yesu. Mwambie namna ulivyo, maana anatambua jinsi ulivyo. Mwambie unaenda jinsi ulivyo, unaenda mbele zake. Yeye ndiye akutakase, akubadilishe. Kwa kuwa hajakukatia tamaa, atakubadilisha. Mchana wa leo tena nitoe wito. Huenda ndiyo kwa somo tu, kwa dakika chache hizi umegundua wazi ya kwamba wewe ni mdhambi kama nilivyo mdhambi. Na mimi peke yangu nimeamua kwenda kwa Yesu kama nilivyo. Maana Yesu wetu alivyo wa upendo, hasubiri kwanza uende uoshwe utakasike. Si kama wazazi wa dunia hii. Ukiingia kwenye shimo la choo leo ambacho choo kinatumika, wakikutoa watasubiri ukasafishwa kwanza ndipo wakukumbatie. Ila habari njema kwa Yesu ni ya kwamba anakukumbatia ukiwa mchafu, ni ya kuosha. Na mimi baada ya kulitambua hilo, nimekusudia na kuchagua kwenda kama nilivyo, Yesu anitakase. Ikiwa na wewe ni ombi lako, Mchana wa leo uende kama ulivyo, ili Yesu ndiye akusafishe, maana bado hajakukatia tamaa. Unaweza ukavuta hatua mbili kuja mbele. Tunatamani kufanya ombi maalum mchana wa leo, wakati Pastor Krichi anapopita mbele kutuombea baraka. Ikiwa unaliona hitaji ya kwamba ninajigundua ni mdhambi, ninamhitaji Yesu, ninahitaji Yesu aniguse, yeye ndiye anibadilishe, maana hajakata tamaa na maisha yangu, sogea mbele. Lakini wakati huo nikitoa wito wa pili, huenda miongoni mwetu wapo watu ambao wanasema ndiyo ubatizo umepita, lakini baada ya somo la mchana wa leo Roho amenigusa tena, maana Yesu bado hajanikatia tamaa, nami ninatamani kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, maana hakuwahi kukata tamaa kamwe. Wewe utanyosha mkono wako juu, maana kuna ombi maalum kwa ajili yako. Nasema ndio ubatizo jana umepita, lakini unasema ubatizo ujao, ninatamani kuwa miongoni mwao waliompokea Yesu, waliokubali kwenda kwa Yesu kama walivyo na kumpokea kwa njia ya ubatizo, hata kama sio leo, ila unatamani siku moja iwe hivyo. Hukuwahi kubatizwa, nyosha mkono wako. Tunatamani kuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Nisikilize vizuri, huenda tu hujanielewa. Yupo mwingine anayesema huenda kesho nikipata nafasi nyingine nitafanya hivyo. Nisikilize vizuri, nani ajuaye kwamba baada ya jioni ya leo utakuwa hai tena? Ikiwa tu waliokutana na Yesu walibadilishwa siku ile ile, tumia fursa ya siku ya leo, Yesu akubadilishe. Kama yuko mmoja, nyosha mkono wako. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Mungu atakuacha kama ulivyo. Bwana akubariki. Je, yuko mmoja mahali fulani anayesema nafasi hii isipite bure, maana nimetambua wazi ya kwamba mimi ni mdhambi, nataka Yesu abadilishe maisha yangu, nami nimeamua kumpokea kwa ubatizo. Bwana awabariki. Pastor, karibu uwaombee baraka watu waliotambua ya kwamba wanamhitaji Yesu.
Kabla ya kuomba, ikiwa walionyesha mkono wako tayari kubatizwa leo, wanabatizwa. Haleluya! Usingoje kesho, kesho hujui itakuwaje. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa neno la mchana wa leo. Kumbe wakati wengine wanaona hatufai, kumbe wakati wengine wanaona yule dada hafai, kumbe wengine wanapoona yule kaka na yule mama hafai, wewe bado hujamkatia tamaa. Asante kwa sababu ya neno hili ya kwamba linatuvuta karibu na msalaba. Mtumishi wako amenena kile ambacho umehitaji anene leo. Ninaomba kila mmoja aelewe ya kwamba Yesu unahangaika kwa ajili yake. Kwa sababu hiyo, mikutano inapoandaliwa, semina mbalimbali, ibada, tunapaswa kwenda ili kukutana na wewe. Juma hili limekuwa la baraka bila shaka katika maeneo haya. Mbariki kila mmoja. Mtumishi wako huyu utambariki na utamtumia zaidi na zaidi kila atakapokwenda kuifanya kazi yako. Wako wale walionyosha mikono wakijitoa, hawajanyosha mikono yao kwa mtumishi wako mchungaji, bali wamenyosha mikono kwako. Naomba uangalie maisha yao, naomba waondolee hofu, ninaomba uwaelekeze namna ya kufanya ili wakafike katika kanisa hili la kweli. Asante kwa sababu hutawatupa, asante kwa sababu utawakumbatia, na mwisho wao yote wao na waliobatizwa jana, waliobatizwa zamani, tuandae kwa uzima wa milele. Pale ambapo tunakosea tufunike kwa vazi lako. Lakini faida kubwa ya mikutano hii ni kwamba wale waliohudhuria hapa kwa juma zima, waliohudhuria leo, majirani waliosikiliza sauti ya mtumishi wako, faida yake ni kuingia mbinguni. Ondoa kila kikwazo, ondoa kila takataka, tusafishe na tutakase, Ili parapanda itakapolia tuingie nyumbani. Tunaomba tukiamini ya kwamba hutatutupa, bali utakuwa nasi daima, katika jina lako Yesu Kristo. Amen.